Kufa kufaana, Waswahili hunena. Wakati wa Tanzania wakijiandaa kusherehekea Eid el-Fitri, wafanyabiashara hutumia fursa hiyo kupandisha bei ya nguo na vyakula. VOA Mitaani wiki hii inatupia jicho hali hiyo.
Kwa kweli kwa Ramadhani hii tunashukuru alhamdulillah, futari ipoje bei, yani bei ya chini kabisa, hadi michele 1500 unaweza ukapata. Ila kwa nguo yani zimepanda, zipo juu sana. Utaangalia nguo ya dukani 40,000, ukija kwa machinga, wa machinga tunashukuru sana, yani wanafanya tu bei yao ni rahisi sana. Lakini madukani wapunguze bei. Bei yani kwa machinga unaweza ukapata nguo 20,000, kule ukaenda 40,000, 45,000. Kwa kweli yani jambo hili linatushangaza sana. Yani mimi nimetoka Kigamboni lakini mpaka dakika hii sijaipata hata nguo ya mwanangu. Ukiuliza dukani 40,000. Ukija kwa machinga 30,000, 25,000 mpaka 15,000 ukilia hali. Kwa kweli wamachinga kwa bei zao wametupunguzia.
Kwa kipindi cha sikukuu nakuona kwa mwaka jana ilikuwa kidogo bei iko chipa kidogo, lakini kwa mwaka huu unaona vitu vinazidi kupanda bei. Kwa nguo zinazidi kupanda bei tu. Kwa mimi nitaka ninunue nguo za nimnunulie mtoto wangu, nifanye shopping ya kununua nguo, lakini naona kwa nguo za watoto zimekuwa bei juu sana kwa kipindi hiki.
Yaani kwa kifupi nguo ni safari hii zimepanda kidogo, labda uende kwa machinga. Kwa machinga kidogo wanaoshika mkononi, wanaburuzwa buruzwa na askari, lakini bei zao kidogo zinakuwa nafuu kuliko ukienda dukani, bei ziko juu kwa ajili ya sikukuu. Kwa kweli Idi ya mwaka huu nguo za madukani zile ndo zimezidi kwa juu. Msimu uliopita kidogo zilikuwa nafuu, ila za mwaka huu lakini nguo kidogo zimetoka nzuri, ila ndo bei wametubania bei kubwa. Za mwaka jana bei zilikuwa rahisi, lakini na nguo zenyewe zilikuwa mwaka jana hazijatoka nzuri, nguo mbaya.
Kule utofauti kati yetu sisi maduka ya vioo na wale wa machinga, machinga anaenda kununua biashara yake kwa mwenye duka, na yeye anachokifanya kwamba ananunua bei ya katoni anaenda kumwaga kule. Vitu ni vitu ambavyo vinawezekana. Mwenye duka analipia frame, kwa hiyo hawezi kuuza bei moja na machinga. Vitu hivi viko wazi. Mimi kwa imani yangu kama muuzaji, vitu havipandi bei, sema mnunuzi, kwa sababu anajijengea fikira kwamba ikifika muda wa sikukuu vitu vinapanda bei, lakini muuzaji bei zake ni zile zile za siku zote, kwa sababu nguo ya 100,000 hata leo kipindi cha sikukuu atauza ile ile 100,000, ila kwa sababu mnunuzi ana imani yake ambayo amejijengea mwenyewe. Lakini sisi tunaishinda huku kwenye maduka tunaamini bei zetu ni zile zile.
Nadhani bei ni inashuka kwa kweli, sio kama vitu hata kwa wastani kwa mwaka ni nzuri tu. Bei ya mwaka jana na mwaka huu tofauti, ukalinganisha mwaka jana na mwaka huu. Kama hivyo unaweza kupata futari ya muhogo ukapata fungu unapata mpaka la 500 unaweza kupata fungu la muhogo. Mchele mpaka sasa hivi unauza kilo shilingi 1600, 1500, tofauti na mwaka jana ilikuwa mpaka shilingi 2600 unapata kilo moja ya mchele. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha Ramadhani ambayo unataka kukaribia sikukuu ya Eid, mashallah Mwenyezi Mungu tunashukuru vyakula vimeshuka bei kwa sasa hivi.
Bei hazijapanda kwa kweli, mazao ni mengi, ila biashara ni ngumu sana kutoka. Utokaji wa biashara unakuwa ni mgumu mno. Miaka yote afadhali, huu hapa ndo mgumu. Pia wingi wa wateja yani ni mdogo, yani biashara ngumu, biashara mazao kwa kweli ni mengi, ila biashara hazitoki.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ni mimi Khalid Famau.